Ukipenda unaweza kuniita Sheikh Shaban. Ndugu zangu Waislamu katika imani, niliona hata kama mvua itanyesha, jua liwe kali sana, lazima nifike nishiriki pamoja nanyi siku hii muhimu katika ndugu zetu Waislamu. Ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja na mimi, kwa sababu safari ilikuwa ni ya usiku, ameniongoza mpaka nimefika salama. Lakini pia ningependa nichukue nafasi hii kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anachapa kazi kutuletea maendeleo wana Tarime na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, ninavyozungumza hivi, ule mradi wa maji ambao unatoka Ziwa Victoria, ujenzi tayari umeanza. Ukienda pale Mugabiri utaona tenki kubwa linajengwa ili tuweze kupata maji safi na salama katika mji wetu wa Tarime. Lakini pamoja na hayo, kama mnavyojua, tulikuwa tunapata wakati mgumu sana. Maji tunayotumia ni maji ambayo yanatuletea magonjwa badala ya kuwa na afya. Mradi huu ambao mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea utakuwa ni suluhisho ya tatizo la maji katika mji wetu. Lakini tukigeuka nyuma, mtaona soko ambalo pia limefikia asilimia 80. Hivi punde soko hilo litakuwa tayari kwa ajili ya wafanyabiashara kufanya biashara. Na nyinyi ni mashahidi vile vile, barabara zetu zinalimwa, miradi mingi ya maji inakuja, shule zinajengwa. Huu ni upendo mkubwa ambao rais wetu anao kwetu sisi wanatarime. Kwa hivyo nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kutuletea maendeleo. Ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii kutambua mchango wa dini ya Kiislamu katika mji wetu wa Tarime. Ninajua vizuri amani tulionayo, mshikamano tulionao unasababishwa na maombi yenu ambayo mnaswali katika mji wetu wa Tarime. Takbir!
Allahu Akbar. Takbir Waislamu.
Kwa hivyo natambua mchango huu, lakini ningependa pia kutambua namna ambavyo mnapigana sana vita dhidi ya hii tabia ambayo inakuja ya wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna ambavyo mnasimama imara kuhakikisha kwamba maadili yetu yanalindwa katika mji wetu wa Tarime na katika nchi yetu ya Tanzania. Nami nitoe wito kwamba tusimame imara kupinga hii harakati ya Rainbow ambayo wanaieneza na kuitangaza kwa nguvu zote. Sisi sote tu wamoja kupinga hii harakati ili watoto wetu wawe salama, ili imani yetu tuilinde mpaka mwisho wa maisha yetu. Takbir!
Allahu Akbar.
Ninaamini kwamba popote mtakapokuwa, iwe ni kwenye kahawa, iwe ni makazini, iwe nyumbani, iwe msikitini, usisahau kukemea tabia hii na tuweze kuwafunza watoto wetu wawe na maadili mema na kuilinda ile tunu ambayo tumeipata kutoka kwa wazazi wetu. Ndugu zangu katika imani, ningependa niseme machache. Mwaka jana sikubahatika kuwa pamoja nanyi, lakini niliweza tukala pamoja, ingawa hatukuwa pamoja, lakini tulikula pamoja. Nilitamani sana nifanye hivyo mwaka huu, lakini ikawa nimechelewa kidogo. Nilipowasiliana na shehe akaniambia, "Mheshimiwa, umechelewa, sasa tunakualika uje siku ya Idi." Nikasema siwezi kukosa, na mimi nimefika hapa, lakini nakumbuka kuna ahadi ambayo ilitolewa na wakilishi wangu.
Hawakusema mabati ni kiasi gani, lakini mimi naweza nikabahatisha bahatisha. Lakini vile vile nisikia kulikuwa na mchango hapa. Mimi niseme tu kidogo. Mimi nasema maneno machache, matendo
Mengi.
matendo, takbir.
Allahu Akbar.
Mimi ningependa ndugu zangu katika imani, leo hii nitoe pesa keshi hapa kiasi cha shilingi milioni 5
Takbir! Takbir!
ili kwa kusaidia ujenzi wa msikiti. Lakini vile vile msikiti wa Buhemba waliniomba, ingawa sikufika pale, lakini waliniomba sementi 20.
Takbir! Takbir!
Sasa kama kuna mwakilishi wao, ningependa pia aje hapa apate hizo sementi ili waweze kukamilisha ule mipango yao ya kujenga msikiti. Nimesikia pia ombi la mwenezi msikiti wa Kihogoma, waliomba sementi tuliwapelekea, lakini pia naomba niongeze sementi zingine ili waendelee na ujenzi. Tunachotaka, tunataka kazi ifanye nini?
Iendelee.
Kazi ifanye nini?
Iendelee.
Tunashukuru kwa hicho ulichokitoa, na sisi kama Waislamu hatuna cha kukulipa, bali tunakuombea Mwenyezi Mungu akurejeshee hapo ulipotoa na akuzidishie zaidi. Tunakuombea dua kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa, usichoke, kama tutakupa majukumu, safari tulionayo ni ndefu. Maana yake tuna ujenzi wa msikiti tunaojenga ni wa ghorofa mbili, karibu B moja inahitajika. Kwa hiyo huenda tukakupa majukumu kwamba utusaidie huko unakokwenda, au wewe mwenyewe baadaye tukakuomba tena utusaidie juu ya hilo. Tunaomba usituchoke kwa hilo, uwe tayari kushirikiana nasi katika hilo.
Na kitafanya kazi iliyokusudiwa. Na kimsingi ni kuhakikisha kwamba taratibu zote zimekamilika, kwa mfano mchoro wa msikiti tayari, BOQ, sawa. Tumebaki zile taratibu zingine tu ambapo ndugu zetu Waislamu wanatusaidia, hasa wale wataalamu mainjinia kuangalia mpaka pale tupate vibali, tuone ni lini tutaanza. Ingawa mara mwisho tulifanya pale kwenye iftari, shehe wa mkoa alikuja na wewe ulikuwa kidogo na dharura, alisema tuanze mara moja haraka sana. Lakini kimsingi kwa maelekezo ya injinia anasema tukipata milioni 100 tuna uwezo wa kuanza ujenzi. Lakini sasa hivi tunakimbilia milioni 50 nafikiri.